So tunafahamu kwamba Juni 13 mwaka huu serikali iliwasilisha bungeni bajeti yake ya mwaka 2024/25, ambapo bajeti hii ni ya nne kusomwa tangu Rais Samia aingie madarakani na Waziri wa Fedha ndugu Mwigulu Nchemba. Matarajio yetu au matarajio ya Tanzania ilikuwa sera za bajeti za mwaka huu zingeweza kugusa maisha ya Watanzania. Katika uchambuzi wetu tumetazama kama bajeti au tumejaribu kuangalia kama bajeti hii imegusa vya kutosha changamoto au matatizo ya kupanda kwa gharama za maisha. Moja kati ya kama jambo kubwa ambalo limekuwa ni kielelezo cha maisha ya Watanzania kwa sasa. Lakini tujaribu kuangalia kama changamoto zingine kama vile huduma bora za afya, ambapo tunafahamu hapa nchini karibu kila kona ya nchi yetu watu wamekuwa wakilia juu ya gharama mbaya za maisha. Lakini maeneo mengine ambayo tudhani bajeti ingeyatizama ni maeneo ya elimu, sekta ya nishati, mafuta na gesi asilia. Haya ni maeneo nyeti ambayo yanatufanya tuone kama kweli bajeti inahusu watu moja kwa moja. Mchanganuo wa matumizi ya mapato ya bajeti ya mwaka 2022/23 ulionyesha kuwa sehemu kubwa ya bajeti ilitumika kulipa mishahara, kugharamia deni la serikali pamoja na matumizi mengine. Aidha, katika uchambuzi wetu huu pamoja na mambo mengine tunaonyesha kuwa serikali haijatoa majawabu ya changamoto tunazokabiliana nazo kwa sasa, lakini pia ikiwemo swala la ukosefu wa fedha za kigeni unaotokana na sababu kubwa ya kuwa sisi Tanzania tunaagiza bidhaa nyingi nje. Kwa hiyo tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza bidhaa nje ya nchi, lakini sisi tunauza kidogo. Kwa hiyo urali wetu wa fedha tunazotumia kuagiza bidhaa ni mkubwa kuliko fedha ambazo sisi tunazipata kwa kuuza bidhaa. Kwa hiyo tuna nakisi ya kubwa sana ya huo uwiano wa mauzo yetu nje na kile ambacho sisi tunaagiza, kitu ambacho kimepelekea tuna changamoto kubwa sana ya uhaba wa fedha za kigeni nchini. Mwisho, katika uchambuzi huu tumejaribu kuangalia marekebisho ya kodi, tozo, lakini na makato ambayo kwa namna moja au mengine tunaona yameachwa na yataendelea kuleta maumivu kwa wananchi wa kawaida. Hivyo basi, katika uchambuzi huu ACT Wazalendo tumejaribu kuyaangalia maeneo 9 ambayo yataonesha au yanaonesha dhahiri kuwa bajeti ya serikali haiendi kutoa unafuu wowote. Na hivyo tumeita bajeti hii ya mwaka 2024/25 iliyowasilishwa bungeni kwa mbwembwe na Waziri wa Fedha ndugu Mwigulu Nchemba kuwa ni bajeti ya kwenda kulipa madeni na gharama za utawala, huku ikiendelea kuacha maumivu kwa wanyonge. Tunasema maumivu yanaendelea, ni bajeti ya wananchi.
Katika mwendelezo wa yale ambayo sisi ACT Wazalendo tumeyaona, ni lazima tuwajuze Watanzania, kwa sababu ni haki ya Watanzania kujua kile kilichopo kwenye bajeti, kwa sababu wao ndio walipa kodi, na hayo madeni ambayo tunayasema ni hawa Watanzania walala hoi na masikini ndio ambao watakuja kuzilipa hizi fedha. Na tunaona gharama za madeni zimeongezeka kwa asilimia 25.3, wakati uwezo wetu wa makusanyo ya ndani umeongezeka kwa asilimia 13.4. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kile ambacho tunakusanya kingi kinakwenda kulipa madeni badala ya kwenda kwenye maendeleo ya hawa Watanzania ambao ni masikini na walala hoi. Athari kubwa za deni la serikali kama nilivyosema zinaangukia kwenye mabega ya wananchi, na ndio maana leo tumekuwa na tozo lukuki, kodi lukuki ambazo zinawakandamiza hawa wananchi. Lengo ni tukusanye mapato ili twende tukalipe madeni ambayo tumesema hapa kwamba katika pesa ambayo imetengwa ya sasa trilioni 49.34 ni pesa kidogo tu, trilioni 14 ndiyo ambayo inakwenda kwenye maendeleo ya hawa walala hoi na masikini.